Teseka na kisukari miaka 3.
Miaka 3.
Miaka 3. Lakini jana baada ya kumpatia tu ile maji akanywa, ameenda pima sukari imerudi 6.
Ndiyo. Eh. Mpe Yesu makofi. Manake sukari imeondoka.
Imeondoka.
Hebu karibu, karibu.
Wow, karibu.
Baba, mimi na ushuhuda.
Ehe.
Ilikuwa mwaka juzi nilipata msiba wa baba.
Ehe.
Siku wiki kama mbili zimepita, niliota ndoto, ilikuwa ni siku ya Jumatano.
Ehe.
Nikamuuliza baba, kuna ndoto nimeiota kwamba baba kanitokea, nimemkumbatia kitandani. Baba akaniambia hiyo ndoto sio nzuri kukumbatia mtu aliyefariki.
Mimi nikakujibu kwamba ndoto kama hiyo sio nzuri.
Ulinitabiria.
Maana kadri anavyoendelea kuota hizi ndoto ndivyo na haya magonjwa yanavyochochewa nini ndani yake. Pressure yazidi kuongezeka, sukari inafanyaje? Kwa hiyo utashangaa kama baba alivyokufa, na anakuja kufa hivyo.
Saidia baba.
Kwa hiyo sasa kilichopo nini cha kwanza? Ndio kweli ulikuwa unampenda baba yako na ni vyema sana.
Ndio. Ndio.
Lakini amua kukubali kwamba amefanyaje? Amekufa. Unakubalije? Inabidi ulazimishe moyo wako kumtoa. Ehe.
Ukaniambia hiyo ndoto sio nzuri, maana magonjwa leo yaliyomshika baba yako ndo na wewe yanakuandama. Na baba alikufa na sukari na presha.
Aha. Ehe. Kwa sababu ninachokiona mimi kwenye ulimwengu wa roho,
Nisaidie baba.
usipokuwa makini, ukiendelea kumshikilia baba kwenye moyo wako, shetani atatumia sura ya baba yako kwenye ulimwengu wa roho kukushambulia kwa njia ya ugonjwa ambao baba alikufa nao.
Ndiyo baba. Ndiyo. Nisaidie baba, naumwa tangia hapo, afya yangu haipo vizuri kabisa.
Baba yako alikufa na ugonjwa gani?
Aliambiwa na sukari na presha, na mimi mwenyewe nikienda kupima niko hivyo hivyo.
Ukaniambia nikapime, nikaenda kupima ikawa presha ni 110 kwa 70 na sukari ilikuwa 8.
Wakati huo pressure yako ilikuwa ngapi kipindi cha nyuma?
Kipindi cha nyuma ilikuwa 180.
Kwa hiyo kutoka 180 mpaka 110.
Ndiyo.
Alafu mpe Yesu makofi. Jesus. Aha.
Na jana wakati tunasema mwenye sukari na presha aje, nikanywa yale maji
Aha. Kama Bwana aishivyo, sukari, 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 nairudisha sehemu yake ya kawaida. Nairudisha sehemu yake ya kawaida. Sai, sai, sai. Aha.
kwa imani.
Aha.
Ukatuuliza mna imani, nikakwambia nina imani.
Aha.
Nikaenda kupima sukari ndio imeshuka iko 6.
Aha. Sukari imerudi sehemu yake ya kawaida.
Oh yes.
Nataka kusikia makofi ya nguvu kutoka kwako.
Yes, makofi kwa Yesu.
Sukari imeondoka.
Ndiyo kabisa baba.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ubarikiwe sana. Onyesha video, onyesha ile karatasi yako. Onyesha ile karatasi yako.